A prophetess told me mtu alichukua picha yangu akapeleka pale Mombasa
Guys, malipo hapa hapa duniani imeingia sasa.
kwa mganga, niishe kabisa, mimi niishe.
Queen Keke mwenyewe amekataa, amesema yeye ajeroga Prince Smile.
So hapa sasa watu wote mmekuja, oh, mimi ni mbaya. Mimi sijamwacha. Sasa mnaona sasa mimi ni mbaya, mtu amenisaidia hiyo miaka yote nimemwacha. Mnaona mtu amenisaidia kufika mahali nimefika leo, mnaona si mimi nimemwacha, yeye ndo aliniacha.
Hmm? Smile Prince amesema mimi kama kuna kitu yoyote inaharibu maisha ya Prince Smile, si yeye amemroga. Na huyu huku Smile Prince anasisitiza, anasema yeye kuna mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, sijui ni nabii wa pale Ethiopia, alimwambia vizuri. Nataka usikize hiyo video na nakuplayia hiyo video wenyewe ya Smile Prince, usikize venye anaelezea process by process, anaelezea statement by statement. Hmm? Yeye ako strong, anaamini kwamba kuna mtu na either ni Queen Keke ndo amepeleka picha yake kwa mganga, kwa sababu kuna huyu priest wa Ethiopia alimwombea na akamwambia kuna picha yako ilichukuliwa na msichana, na huyo msichana akapeleka picha yako wapi? Akapeleka picha yako Ethiopia.
Nimepigwa shock. So story nilikuwa nimeambiwa hapo ni God tu, ni God, ni God manze, lakini hakuna, wacha nikuambie, kama God anasema unafaa kuishi, hata wafanye nini, hata waende kwa wachawi, hata waende kwa wachawi. Mimi January nilikuwa nimeenda pale Ethiopia. A prophetess told me mtu alichukua picha yangu akapeleka pale Mombasa kwa mganga, niishe kabisa, mimi niishe. Akaniambia mimi niombe. Mimi naye sikutia manani, sikuwa najua wale ambao wanaamini mambo za spirituality mnaamini, walikuwa wanasema aishi kabisa, asikuwa na nisikuwa nafanyanga content vile nilikuwa nafanyanga ni nini, nikufe kabisa. Kuna wale walipelekanga picha yangu hapo, akaniambia niombe, omba. Mimi sikuomba, nilikuwa tu nimekaa tu hivyo, and this thing happened to me. And one thing I know, kama sijakufa still God akona chance.
So hapa hii vita sijui itaisha siku gani ya Smile Prince na Queen Keke. Hmm? Kwa sababu these guys wanaishi kunini kila mtu maisha ikimwendea mrama anaona ni mwenzake, anaanza kublame mwenzake. Hmm? Kwa sababu picha yenye inajionyesha saizi inaonekana kwamba ati sasa Smile Prince venye mambo yake yendi, mara sijui amepigwa na shock, mara sijui alikuwa anafanya nini, tangu waachane na Queen Keke maisha yake haijawahi enda nywe venye niliwaambia. Hmm? Na ikakuja ikaonekana juzi wakati amepigwa shock na nani? Amepigwa shock na stima akiwa hospitali. Watu wakaendea nani Queen Keke, wakaambia Queen Keke, tafadhali enda and go and check to Smile Prince. Badala ya kwenda kucheck on Smile Prince, Queen Keke alionekana akiwa kwa kaburi ya mama yake. Hmm? Na hapo ndo story yote, ndo mshene yote ikakujia, ukaanza kusema na ni kama ni ukweli huyu Queen Keke ameroga Smile Prince. Hmm? Lakini saa hizi Smile Prince Queen Keke maisha yake ina glow, inaendelea ku go on, anaendelea ku go level by level, anaendelea kuonyesha venye ako na pesa nyingi, anaendelea, yani pesa inaendelea kutirika namna hii, mwenzake akiendelea kuumia. Hmm? Mwenzake akiendelea kuumia. Wewe msikie mwenyewe akisema aje? Ati ndoto yake aliambiwa ndoto yake ilikuwa inamalizwa, imalizwe, isambaratike. Hmm? Na saa hizi venye tunaongea guys, the new boyfriend ya Queen Keke. Hmm? New boyfriend wa Queen Keke, kijana mdogo mwenye pesa nyingi, bilionea, trilionea, kijana anaoga kwa pesa, kijana anaunda pesa, ana worth a lot of trillions bana. Hmm? Huyu kijana bangi yake inasoma pesa nyingi sana. Eh? Ule kijana amepea Smile Prince warning. Akaambia Smile Prince aje, wewe kama umeachwa ndugu yangu wachika. Hmm? Wewe kama unapata kisirani na nuksi za kwako, hizo ni za kwako, nauliza watu wa kwenu. Wachana na girlfriend wangu, ulishaachwa, ulikuwa na hiyo chance ukaipoteza, na mwenzako akaona opportunity, nimeichukua naitunza vizuri ndugu yangu. Hmm? Naitunza vizuri kwa machungu sana, na kwa warning ya machungu amereply.
to Smile Prince?
Wa, si nimecheki hizo inbox zenyu. Wacha niwaambie, huyu wa saa hii hata ukuje na evidence mulikuwa na yeye. Mi siwezi sumbuka kama mama, siwezi sumbuka juu hiyo hainihusu, hiyo ni mambo yenyu. Sasa mimi nanihusu aje mimi? Mimi nanihusu aje? Naongeleaje kwa hiyo story? Hiyo mambo mimi hainihusu. Sawa? Mambo hainihusu mimi. What I know is that I'm in love and I love him. Wacha ni kunikumbusha.
Kwa sababu Smile Prince maisha yake ni kila mwezi iko na scandal. Kila mwezi inatokea kashida kanajitokeza. Kwa sababu juzi kama si Mungu walai, huyu kijana angekuwa amekufa, angeaga dunia. Sijui tungekuwa tunasema nini wa leo. Sijui ni nani tungekuwa tunamblame zaidi, kwa sababu saizi hata mwenye anablemiwa I don't care, ajali. Mwenye anablemiwa ajali chochote, anasema mtaongelea masikio hii na masikio hii ingie. But what do you think? What do you think, guys? Do you think the allegation yenye inaendelea na fununu yenye inaendelea, kwa sababu huwa tunasema lisemwalo lipo na kama halipo lilikuwepo na halijakufa. Unaona? Wewe unafikiria aje guys? Mtazamaji wa BIGY TV. Do you think ni ukweli Smile Prince huenda nyota yake wakati ulikosana na Queen Keke, Queen Keke aliamua kuchukua the next step kama Mburundi, akaenda akafanya revenge, sababu alifeel ni kama huyu kijana alimtumia kama takataka, kama dustbin, akamkula, akamharibu venye anamharibu, kumkanyaga bila CD, bila protection, akamwagia vitu zake, alafu mwishowe anakuja kumdump, anakuja kumtupa, anakuja kusema hamtaki. Inaweza kuwa hii hasira ndio ilisababisha Queen Keke kwenda kufanya revenge, na saizi anakana akiangalia mtoto wenyewe akiteseka. Do you think hiyo allegation ni ukweli? Kwa sababu kama ni ukweli ni hivyo, Queen Keke mbona asikuwe na huruma kidogo? Tunajua wa Burundi wako wengi na hiyo roho mbaya. Mbona asikuwe na huruma kidogo? Waamue wenyewe ex wakutanangi, hata yeye mwenyewe ameamua hata wahi kutana na ex Queen Keke, na tunaheshimu hiyo na hatutaki hata mrudiane. Watu hata wataki mrudiane, but you can solve this issue, kwa sababu maisha mwanadamu anaishi ni mara moja tu kwa hii dunia. You can sit down and talk with Smile Prince na msolve mambo yenyu, because mambo ya huyu kijana kiukweli, wacha tuseme ukweli, mambo ya Smile Prince haisongi. Ukiangalia YouTube yake tangu achane na Queen Keke, the last post like 1 year ago, hajawahi post video ingine pale, hajawahi fanya content ingine pale. Amejaribu hata kufake kuonyesha watu, oh guys, I move on, si lazima nikuwe na Queen Keke, mimi niko na maisha yangu, mimi nilikuwa na life yangu kivyangu. Lakini yote tu inaonekana ni anajaribu kuonyesha watu wana heal, lakini deep down this boy anasuffer. Ona venye amekonda siku hizi. Can you see that? Something must be done. Lazima watafutane wenyewe, venye walitafutana wakaribiana jina, venye walitafutana wakarogana, kama ni kurogana walirogana, pengine mmoja alienda kuroga ikabounce. Watafutane wenyewe, waongee, wasolve mambo yao, inyoke nywee, kwa sababu Queen Keke maisha yake ina glow. Yeye anaendelea ku receive blessing after blessing, mtoto anaendelea kukua brown, anaendelea kujipiga mkorogo. Saizi si ule Queen Keke alikuwa anafanana Msudanese. Saizi si ule Queen Keke mwenye alikuwa anakaa tu sasa, yani Burundi mwenye ajielewi. Saizi ni Queen Keke mwingine mpya, ameng'ara, anafanana Rihanna. Anyway guys, I'm Biggie, Biggy TV hapa hivi.